Okay. Kwanza biomedical engineering ni kozi ambayo ina fields nyingi. Yaani ina vipati vingi. Kwa hiyo ukisoma biomedical engineering unaweza ukaamua kwenda ukaenda kusomea mambo ya designing kwenye medical devices, unaweza ukaamua kuwa clinical engineer kwa ajili ya kufanya wewe ni troubleshooting na maintenance. Lakini pia kuna upande wa research, kuna kwa nchi yetu bado upande wa consultants, biomedical consultants najua ni wachache, kama wapo lakini ni wachache. Kwa hiyo unaona opportunities ziko nyingi lakini
Mtazamaji wa Student Connect, niko na mhandisi wa vifaa tiba. Hii ni mara chache sana nakutana na watu wa aina hii. Ni kwamba ni mko wachache au ni watu hawajui sana kuhusiana na hii kitu?
Okay. Naitwa Davina Kanan, ni mwanafunzi wa Biomedical Engineering. Nasoma MUHAS, Muhimbili University of Health and Allied Sciences. Biomedical Engineering kwa Kiswahili tunaita ni uhandisi wa vifaa tiba. Maana yake sisi hapa ni wataalam ambao tunadili na matengenezo, marekebisho, lakini pia na designing ya vifaa vinavyotumika hospitali. Mfano, ukienda hospitali utakutana na mashine kama MRI, X-rays, CT scans, zile mashine incubator wanazowekea watoto, hizo wale watu ambao wako responsible kwa ajili ya kuzitengeneza zile, ndio sisi tunaitwa biomedical engineers.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni afya pamoja na engineering.
Okay. Tuende pale pale kwenye msingi wa swali langu. Mko wachache, ni kwamba ni watu hawajui kuhusiana na hichi kitu au ni kozi expensive?
Okay, siwezi kusema kama ni course expensive au siwezi kusema conclude kuwa tuko wachache, lakini kozi yetu wanafunzi wengi wanakuwa hawajui, especially wanatoka form 6, wengi wanakuwa hawajui biomedical engineering ni kitu gani, lakini kozi yetu inachukua watu kwa level ya degree wanasoma watu ambao wamesoma PCM. Yes, na kwa vyuo kama Muhimbili actually wanachukua wanafunzi wenye ufaulu wa juu. Yes, lakini kwenye upande wa upatikanaji wake unapatikana kwenye vyuo vichache. Inapatikana Muhimbili, inapatikana DIT, kwa Arusha Tech wanachukua waliotoka diploma. Kwa hiyo unaona bado maana yake vyuo vinavyotoa vinatoa kwa yaani vyuo vinavyotoa hiyo course ni vichache. Kwa ndio maana pia I can say ni wachache.
Unajua unazungumzia hii kozi ukiwa na furaha sana. Ni kweli ni furaha ambayo unaipata wakati unasoma hii kozi au wewe ni mtu wa kufurahi?
Anyway, niweze kusema kuwa biomedical engineering ni kitu ambacho nakipenda, something ni passion, kwa sababu mimi nimefanya diploma yake, nimemaliza nikaja kufanya degree yake, kwa hiyo ninaielewa kiundani na naelewa mazuri yaliyoko ndani ya kozi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi na I enjoy it, yani na enjoy being called biomedical engineering and I enjoy vitu tunavyofanya kama biomedical engineers, kwa sababu bila sisi vifaa vya hospitali haviwezi kufanya kazi na daktari hawezi kutumia kifaa bila biomedical engineering kukifanyia calibration, maintenance na troubleshooting. Kwa hiyo sisi hapa tuna act kama bridge kati ya mgonjwa na daktari, kwa sababu ili mgonjwa atumie kifaa lazima kile kifaa biomedical engineering hakikisha kinafanya kazi vizuri ili daktari aweze kukitumia kwa mgonjwa. Kwa hiyo ile sisi ni madaraja. Kwa hiyo wewe mimi kuwa kama bridge au biomedical engineer kuwa bridge, yeah, it's something to be proud of and na ni something ambayo lazima ukiwa unafanya kitu na passion yake, kwa sababu at the moment you lose out, you lose out the life of people. Kwa hiyo that's how it is.
Kuna hela sana huku.
Yeah, anasema opportunity comes at the way you place yourself. Kwa hiyo wewe ukisoma biomedical engineering leo unavyojiweka ndivyo navyo pesa zitakufuata wewe.
Lakini ukiuhalisia pesa ipo.
Pesa ipo.
Ndio maana unatabasamu sana. Haya, twende swali lingine. Umesema kuna mazuri yake. Nia yote ambaye yuko form 4, form 6 ambaye amemaliza sasa hivi anakutana na clip hii anataka akasome sasa.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Tupe mazuri yake hapo.
Okay. Kwanza biomedical engineering ni kozi ambayo ina fields nyingi. Yaani ina vipati vingi. Kwa hiyo ukisoma biomedical engineering unaweza ukaamua kwenda ukaenda kusomea mambo ya designing kwenye medical devices, unaweza ukaamua kuwa clinical engineer kwa ajili ya kufanya wewe ni troubleshooting na maintenance, lakini pia kuna upande wa research, kuna kwa nchi yetu bado upande wa consultants, biomedical consultants najua ni wachache, kama wapo lakini ni wachache. Kwa hiyo unaona opportunities ziko nyingi, lakini pia ukiangalia idadi ya hospitali zilizopo nchini hapa ukilinganisha na idadi ya wahandisi wa vifaa tiba waliopo, unaona ratio hairidhishi. Kwa maana yake bado kuna need kubwa na kitu kikubwa nimekiona kuwa nchi yetu bado inaendelea kuwekeza sana kwenye upande wa wahandisi wa vifaa tiba, na ukiangalia hata ajira zinatoka nyingi za vifaa tiba.
Kwamba pesa ipo
Ndio.
ya kutosha.
Kama nilivyosema kuwa pesa inakuja kwa namna unavyojiposition.
Ukijiposition kwa namna ya kupata pesa, pesa itakuwepo. Mimi ninachoamini kuwa kila kozi ina pesa, ila ni namna wewe unavyoamua kujiweka.
Huku mko wachache.
Kuwa wachache is not the issue. The issue is how do you place yourself so that opportunities zikufate wewe na pesa iweze kukutafuta. Uweze kupata pesa. That's the biggest issue.
Sasa tuna wadogo zetu hapa wanamaliza sasa hivi form 6, wamemaliza, kuna form 4 ambao wanaingia form 5, kuna la saba and huko lower classes wanaisikia leo hii biomedical engineering, wanataka wasikie kitu kutoka kwako sasa. Je, waifuate kozi hii au wadili na udaktari tu wa kutibu moyo? Maana utasikia mimi nataka moyo, mimi nataka jicho, nataka pua.
Kwa upande wangu mimi naweza nikawaambia wale wanafunzi ambao wamemaliza form 6 kuwa biomedical is one of the best course, lakini kabla hujasema nataka kusoma biomedical, jiangalie umesoma nini. Mfano biomedical engineering wanachukua PCM, Physics, Chemistry and Mathematics. Manake ukisoma Physics, Chemistry and Mathematics ukiwa umefaulu hayo masomo ndio unaweza kuchaguliwa kwenda biomedical. Na kuna some of the, ili kuepusha mtu kupata zile asije akapata heart nini inaitwa heart attack sijui nini nini, yani kupata stress. Mfano kwa Muhimbili, Muhimbili wanachukua ile highest pass mark ya PCM. Kwa hiyo ukija labda umepata below labda one, umepata 1.5 and below, I mean under na kushuka chini, usije uka-apply Muhimbili kwa kuta umekosa ukaanza kuumia.
Ukapata? Ulipata moja ya ngapi? 1 point?
Anyway, mimi sijatoka advance.
Ah, ulitoka.
Lakini kwa ninaosoma nao wote karibia wote wamepata 1.3 PCM.
Lakini lazima uwe umetusua. We! Sasa wewe huyu kaja toka advance lakini yuko na mliopata 1.3. Hichi kichwa sio mchezo. Na changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kusomea hii kozi?
Okay, nitasemea kwa upande mfano kama chuo kama mimi nasoma Muhimbili. Kwa mfano kwa chuoni kwetu sisi wadada ni wachache. Darasa langu sisi tuko 21, wadada ni watatu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ratio. Maana yake ni 18 kwa 3.
Okay.
Ehe,
Kwa hiyo company pia. Sasa wadada mnashindwa nini kuja kusomea hii kozi? Unajua hii kozi sijui inafaa Wachaga au inafaa Waha?
Ehe.
Wasukuma.
Hii kozi ni ya watu wote, lakini nipende kuambia kuwa kama kuna mdada anajijua kuwa yeye anapenda kufanya kazi kwenye sekta ya afya lakini hajasoma PCB ila amefanya PCM, mimi nipende kumtia moyo kuwa apply hii course ya biomedical engineering Muhimbili.
Watu
And a good thing university yetu ni supportive university. Kwa hiyo kwa wadada nawatia, yani niwape moyo kuwa kwanza wadada tuko wachache kwenye hii course. Kwa hiyo the moment ukiapply ni opportunity ya kwako wewe come out, yani he, maana yake competition inakuwa ni ndogo sana, maana yake wadada tunapewa kipaumbele kama ilivyo. Kwa hiyo mimi nipende kumtia moyo mdada ambaye amesoma PCM kuwa kuna the best course inaitwa biomedical engineering. It's the best course ever. Anaweza akagoogle akaangalia, lakini pia fursa zake ni nyingi sana ukiwa kama mdada.
Hem, tazama Dar es Salaam nzima wadada wako hao watatu, lakini kila mwaka tunatema PCM za wani za kutosha, lakini wengi tunakimbilia kwenye kutibu moyo, meno. Njoeni huku kwenye biomedical engineering.
Yes.
Wakaka wanangwe, kozi hii hapo tayari watu ni wachache. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umesoma unapata kazi hapa hapa Muhimbili, si ndio?
Ndio.
Yaani kuna watu nyie mnasoma lakini tayari mmeshaingia kwenye system. Ninong'oneze.
Inshallah tunamwamini Mungu kuwa itakuwa hivyo.
Ah, lakini angalau
Labda niseme kuwa kuna opportunity nyingi tunazipata kama sisi pale chuoni kwetu opportunity nyingi zinakuja. Kwa hiyo kama biomedical engineer, labda mambo ya innovation, haya mambo ya sana sana mambo ya innovation. Ukitaja tu innovation wanakuambia biomedical engineering. Kwa hiyo ni kozi ambayo ina tu expose na opportunity, lakini pia the way tunavyojiweka sisi. We need to be aggressive with opportunity so that tuweze ku succeed.
Njoo huku bwana, hii ndo kozi ambayo unasoma una enjoy. Nje na kozi unayosoma ambayo ndo taaluma yako ambayo ndo utaenda kuifanyia kazi, unafanya shughuli gani zingine?
Okay. Mimi ni mwanafunzi nasoma biomedical engineering, lakini pia nina extracurriculars nafanya. Nitataja mojawapo. Mimi nawafundisha wanachuo na people ambao wanahitaji kuelewa zaidi kuhusu mambo ya uwekezaji. So kuna series naendelea nayo inaitwa Mwanachuo Mwekezaji. Kwa yule mtu ambaye anatamani kufahamu ni namna gani ataweza kuwekeza kupitia boom lake, Hiyo tunafanya, ninafanya mimi pamoja na mwenzangu. Kwa hiyo tunahakikisha kuwa tunaweka ile uelewa ndani ya mwanachuo kumwambia kuwa sio tu kila unachokipata ukitumia hicho utakiisha, hapana, unaweza ukawekeza kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo ndio tunachofanya. Kwa hiyo tunaendelea na series yetu inaitwa Mwanachuo Mwekezaji Series, na tutakuwa na master class hivi karibuni, pamoja tutakuwa na event kubwa ambayo tutaifanya. Kwa hiyo nipende kuambia wale ambao walikuwa labda wanifuatilii kwenye social media zangu waweze kunifuatilia ili waweze kujua, waweze kujifunza zaidi, lakini pia kwa anayetaka kujua ku attend classes hizo master classes anaweza akanitafuta pia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ninamuelekeza, nampeleka, especially kwa wale wanaomaliza form 6 kabla hajapata lile boom aweze kuelewa namna gani atalibalance boom lake na aweze kuwekeza kwa ajili ya kesho. Maanake kuwekeza unaweka akiba ambayo inazaa. Maanake sio tu unaweka akiba ambayo inazaa, hela yako inaongezeka thamani. Kwa baada ya muda wewe unakuja unamaliza chuo lakini uko tayari na kitu ambacho kitakusaidia baada ya kumaliza shule.
Ah, I say. Jamani, tuko Dar es Salaam, Tanzania, lakini nakutana na mabinti wengi wenye akili kuliko ambavyo ningedhania. Na hii huwa inasema kwamba Dar es Salaam huwezi kupata watu ambao wako bright kwa issue ya kina dada, lakini I meet na wadada ambao wako very bright, na huyu ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very bright, ana kufanya investment. Kwa hiyo kama kuna mtu, kuna boy hapa akija kuwekeza hapa moyo, atafanyiwa investment na atatibiwa.